In Kenya, we have four arms of government. Kuna judiciary, legislature and the executive. Na tuko na handshake. Hiyo pia iko kwa katiba sahihi. Na the most stronger ni handshake. Ikikusalimia tu hivi, my friend, hata kama ulikuwa deputy president, pack and go. Wajinga wanasema ati mimi naongea siasa ya ukabila. My friend, kama mimi hata sijui mlango ya kanisa. Bibi ya William Samoei Ruto ni reverend. Bibi ya Gachagua ni archbishop, na ndio wamekosana. Kwani hao mabibi wake predict kama mabwana watakosana? Mimi ndio sasa nikitusi Wakikuyu mnaona mimi ni mbaya. My friend, sisi kama Wakenya, our enemy, political enemy ni mtu mmoja, Kikuyu. My friend, sahi Raila the God the nini, the Holy Spirit hasa sema Kithure Kindiki ako sawa. Mtu mwingine anasema Kithure Kindiki aliua watoto wetu. Hajaua hata panya. Baba amepiga tik, hajaua hata mende. Kithure Kindiki ni safi kama pamba. Nataka niambie nani William Samoei Ruto hivi. Mimi uadui yenye niko nayo Kenya politically ni uadui ya Wakikuyu against Wakenya wote. Kama ningepata hata trela moja yenye naweza wabeba watupe Uganda, singerudi tena kuongea hapa, ningekuwa driver. My friend, sahi naona Wakikuyu wameanza kuingia kwa vitu zenye wako wanafanya. Mpaka sahi wameanza kuingia TikTok na Mugithi. Tutawafukuza hiyo TikTok. Sahi bibi ya Gachagua analia ati bwana yake anateswa, anataka kuuliwa. Kama wewe ni Archbishop kweli, omba William Samoei Ruto sahau amrudishe deputy president. No. Hiyo ni bygone. Koti zenye alichukua za Moi arudishe. Hizo koti tunataka Musalia Mudavadi avae akienda German. Hizo koti za Moi mwenye anaweza toshea.
Mbotelo kitu.
Zile koti za Mbuta Lukanzu, Pepe Kale, Awilo Longomba, Mbuta Luamba Mukiadi.
Prince Juli.
Summarize, summarize.
Hizo koti zinatoshea tu Mudavadi peke yake. Mimi ile siasa inafika Kenya ni ya ukabila. Hata hapo kwa ODM mimi najua tu Raila. Raila akiinua hata mkono ya umbwa na niambie piga kura hapa nitapiga. Mimi napiga kura siasa hapa, mtu anasema ati hajawahi saidiwa. Kwani mimi nimesaidiwa na nini? Hizi microphones zinanisaidia. Kwa ODM mtu mzuri hapo kama Pamba Raila Amolo Odinga peke yake.
Summarize.
Mtu wa ODM mwenye anaweza kusaidia ni watu karibu tatu. Mtu wa kwanza, mtu wa Ugenya ule mwenye amepewa energy, Opiyo Wandayi, anaweza kusaidia 100%. Jalango anaweza kusaidia 100%. Calvin Okoth Gaucho, huyo school little anaweza kusaidia.
School what? School it.
Said anaweza saidia.
Summarize.
Wewe unasema ati Gaucho hawezi saidia mtu. Wewe umesoma mpaka no school ahead na uko na slippers za kuoga Jacaranda unaongelesha microphone. Gaucho naye analipia ubunge ndege, wanaenda Kisumu, wanaenda Homa Bay. Wewe uko hapa mdomo imekauka, ukikula lunch kitu expensive sana umekula miwa ya mbao.
Summarize, Ken.
Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi.
Sasa wewe andika apology letter.
William Samoei Ruto.
Pika bwana ngani yanyoa.
William Samoei Ruto.
Ngani yanyoa.
Sisi kama Wajaluo, vitu zenye tunataka utufanyie Kenya ni vitu mbili. Sasa tunaona bibi ya Rigathi Gachagua analia. Analia na bwana yake amefukuzwa tu kazi, amerudi kwa nyumba. Sisi tukishikwa tunawekwa kwa buti ya Probox na tujui tunapelekwa wapi. Sasa kama bwana yake angekuwa ameingizwa inda, angekuwa analia mpaka lini? Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, kama.
Bibi ya Gachagua anaomba kweli, aombe zile mbuzi za Uhurukenyatta iwache kulia kwa tumbo ya bwana yake.
Haya. Time, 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 time imeisha.
Na hiyo mbuzi ikianza kulia kwa tumbo, William Samoei Ruto, shika huyo mtu, weka inda, nishike nipeleke huko.
Sawa.
One week Gachagua arudi kuishi Soweto.
Time over.
Hey.